Where business premises in the town remained closed as Azimio supporters poured to the streets of Migori town and barricaded the busy Migori highway early this morning. The residents used stones, wood and other crude materials to close the road, forcing motorists and other road users to seek alternative routes to access Kisii town and Isebania town respectively. The residents said that the high cost of living, high fuel prices, as well as electoral reforms and failure to open the IEBC servers as some of the concerns that the Kenya Kwanza government should address to help unlock the impasse that is affecting the country. They vowed to continue with demonstrations and mass actions until the Kenya Kwanza government addresses their demands and lower the cost of living and other issues raised by the Azimio leader Raila Odinga. And business remained closed, and anybody who dared to open shop was forced to close them up, risks it being looted.
Shida haiwezekani.
Ndio. Tafadhali serikali, tunaomba usaidizi. Sisi tuko na njaa, mafuta iko juu, kila kitu iko juu, imepanda mpaka rent imepanda, stima ndio hiyo mnaongeza kila siku. Tafadhali serikali, muone vile mnaweza tusaidia, mtusaidie sisi.
Ningependa kusema kuomba president wetu Ruto wakae mpole, wasiwe na sauti ngumu kwa president wetu Raila Amolo Odinga, juu watu wako na njaa sana.
President Ruto alisema ya kwamba eti anataka opposition iwe yenye nampinga, alafu ndiye aendelee na kazi. Sasa baba akishatokea nje anampinga tena, anaona ni mbaya jameni.
Uchumi nyuma, arudishe uchumi nyuma.
Na Kenya tuko nayo ni shida ya uchumi. Sisi kama watu wa nduthi, unakuta sasa fuel iko juu.
Nimebeba mboga, sina unga. Watoto wanaenda kukula nini? Toka na maisha tumehangaika, maisha imekuwa ngumu.
Maisha imekuwa ngumu.
Nimebeba mboga, sina unga.
Saa hii asubuhi umeamuka.
Ruto atatoka kiti.
All right, and the demonstrations continue in Kisumu County, where the Kisumu governor, Professor